Nimesema naomba uondoke. Sitaki maelezo na wewe, naomba uondoke.
Nisikilize basi kwanza, unisikilize basi kwanza.
Naomba Nimekuchoka mwanangu, naomba uondoke.
Sasa mimi kosa langu
Naomba uondoke. Ah, naomba uondoke kwangu bwana. Nimekuchoka, unajua kuchoka, naomba uondoke. Beba mabegi yako.
Nisikilize basi kwanza, nisikilize.
Ah, sitaki kukusikiliza, naomba uondoke kwangu. Naomba uondoke. Wewe ni mwanaume gani usiobebeka? Eh? Unakuja kwangu hivi wewe?
Sasa mimi naenda wapi?
Sijakasirika. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sasa mimi naenda wapi sasa?
Nilipokutoa ndo utakaporudi. Naomba uondoke. Mimi na wewe basi.
Yaani unamaanisha kwamba
sikutaki tena. Hii nyumba ni yangu, maamuzi ni yangu, hakuna ulichokikosea wala nini. Nimeamua tu mwenyewe. Naomba uondoke, nimekuchoka. Naomba uondoke bwana, tunaharibia mambo yangu.
Sasa mbona umebadilika ghafla hivyo, kwa nini kwani?
Hapana, hamna chochote. Nimeamua tu, naomba uondoke.
Nisikize basi kwanza.
Na hapana, naomba uondoke. Jordan. Naomba uondoke. Tena usinipotezee muda, naomba uondoke. Naomba uondoke bwana. Utaniharibia mambo yangu, naomba uende. Unasubiri nini? Nenda, naomba uondoke. Unachoshangaa hapa ni nini? Huyu ni mwanaume mwenzako, naomba uende.
Yaani sawa unanifukuza mimi kwa sababu wewe tu bwana.
Naomba uondoke, naomba uende. Huyu sio mbwa kama unavyodhania.
Yule ni nani?
Achana naye bwana. Kijana tu amekuja kuomba msaada.
Kijana tu? Anakuja kuomba msaada na mabegi pia.
Achana naye bwana yule. Ni kijana tu amekuja kuomba msaada hapa.
Sawa.
Nakuona umechoka.
Yeah.
Vizuri tuingie ndani. Karibu. Nilikumisi.
Oh.
Nilikumisi sana. Na imani leo nitaenjoy.
Bete.
Sana.
Yeah. Yaani leo nitakufurahisha sana.
Kweli.
Yeah.
Nitafurahi, nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa, ila kitu kimoja naomba nikaoge kwanza. Alafu nyingine.
Basi sawa, bafu iko kwa hapa, unanyosha hivi na kikuja tu na
Okay.
Sawa. Kila kitu kipo.
Ah, sijali.
Jay. We Jay. JJ.
Yes.
Naomba uje.
Nini tena nakugonyesha sijamaliza?
Njoo kwanza mara moja, njoo.
Ah.
Huyu ni nani?
Sio mke wangu.
Sio mke wako?
Yeah.
Kwa hiyo una mke?
Yaani unadhani dunia hii mwanamke mzuri kama wewe, nani atakubali kukuacha?
Kwa hiyo umenidanganya mimi, nimemfukuza mume wangu, kumbe na wewe una mke wako. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Yaani mwanaume hata kuacha ni mjinga sana. Hello? Na mke wangu. Niko kazini sasa hivi hapa.
Unaendelea kuniletea dharau kwangu, unazidi kuongea na mke wako.
Mwanaume anaumwa? Mbona hospitali gani sasa hivi? Kwa nakuja sasa hivi.
Kwa hiyo ndio unaondoka? Naomba uondoke. Tena usinipotezee muda, naomba uondoke. Naomba uondoke bwana. Utaniharibia mambo yangu, naomba uende. Unasubiri nini?
Utanikumbuka mama, utanikumbuka sana, utanikumbuka.
Mungu wangu, mimi nimefanya hichi, nimemfukuza mume wangu.
Jamani mama zangu. Mama wala simtie nini kazini kisa yake ya vikoba.
Yaani umefikia tu mpaka kudhalilishana.
Ndugu yangu, pambana ulipe.
Vipi mwanangu Jona? Mbona mizigo? Na usalama?
Sio salama mama. Nimeachana na mke wangu.
Umeachana mke wako? Umeachana au umeachwa? Nilikuwa nakwambia mwanangu, mke unapotaka kuoa mchukue, mweke nyumbani kwako. Wewe ukaamua kuoa ukakaa naye hapa kwa mwanamke. Nikawa nakukataza lakini hutaka kunisikia. Leo naona kilichokukuta. Kwa hiyo umeachwa. Omba talaka.
Vijana wa sasa hivi hamzingatii mnavyoambiwa na wazazi wenu. Leo hii umeachika, umerudi nyumbani. Vitu vitatu vya kuzingatia kabla hujaoa. Unapooa mke, usikubali uishi naye kwao kwake, wala usimlete nyumbani kwenu. Na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Leo kilichokukuta ni sawa sawa kabisa. Jipange upya. Utakapooa mke mwingine, mchukue mkeo uishi naye kwako.
Sawa, mimi nimeelewa. Nimejifunza kutokana na makosa ambayo nimefanya.
Alia. Leo ndo najua muhimu. Nenda mwanangu, umeachwa. Chukua mabegi ya mwanangu. Ingia ndani. Shika uacho leo. Mtoto wa kiume anashinda hata kujiongeza.
Amekwacha umeachwa, kubali, kubali,